Unajua usipokuwa na maarifa ya kimungu ni rahisi ukamtumikia mchungaji, eh? Na kuna watu wanawatumikia watumishi kuliko wanavyotumikia baba zao. Yaani kuna watu wana na mtumishi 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 kidogo tu mtumishi mtumishi kaniita mtumishi mtumishi nenda mtumishi. I wish babako ungekuwa unamfanyia hivyo, zile baraka za baba yako zingefanya kazi sana. Fungu la kumi ni kweli kanisani tunalitaka, lakini lini ulimtumia babako sadaka? Lini ulimtumia babako sukari kilo 1? Lini ulimtumia mamako kitenge? Uko busy kuweka fungu la kumi unaleta kanisani, lakini kuna ndugu zako wa karibu, wazazi wako wakumbuke hata kitu kimoja. Mwaka mzima umeisha, unasema ninamtumikia Mungu. Mungu yupi unayemtumikia wewe? Hizi fedha mkizileta zinawazazi zinafika mbinguni, zinatumika hapa duniani kwa kazi ya Mungu. That is the truth. Unajua kuna walokole bado wanajua hizi hela, kuna mashine tunaingizaga hivi alafu zimefika mbinguni kwa Mungu. Sisi watumishi ndo tunaokula. Ninachokisema, sadaka ni vizuri ukatoa, lakini usimpendezeshe mchungaji kwa sababu ya sadaka, mpendezeshe Mungu. Na ukijua kumpendezesha Mungu hautasukumwa, utatoa kwa kupenda. Kwamba leo nimeamua nimpekee mchungaji kilo.